Leo tarehe 18 mwezi wa kwanza ndipo siku ambayo kitendawili cha siku nyingi na miezi mingi ambayo baada tu ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa mzee wetu Bwana Kinana kujiudhuru nafasi hiyo, basi leo wajumbe wataenda kuthibitisha ni nani ambaye ataweza kuirithi mikoba yake katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center. Tayari sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawasili sasa kwa ajili ya kwenda kuonana na wajumbe maalum ambao sasa wataenda kuliteua jina na kuchagua makamu mwenyekiti. Na hii imetokea tu baada ya mzee wetu mzee Kinana baada ya kujiudhuru nafasi hiyo. Basi tunaona kabisa magari na pikipiki za Chama cha Mapinduzi zimependeza namna hiyo kwa ajili ya kumpeleka ukumbini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunaona kabisa watu wa itifaki wako vizuri kabisa kuhakikisha rais wetu anafika sehemu kwa usalama kabisa. Lakini tunaona viongozi mbalimbali nao wapo nyuma kwa ajili ya kumpatia escort ili aweze kufika kwa nguvu. Naona watu wana furaha na bashasha kabisa kuhakikisha rais wao anaingia ukumbi wa Jakaya Convention Center. Hivi tunavyotazama basi ni mabasi ya Chama cha Mapinduzi na yenyewe yanahakikisha kabisa yanaingia ukumbi wa Jakaya kuhakikisha kabisa leo linaweza kupatikana jibu na kitendawili ambacho kimeweza kugharimu karibia ya nusu mwaka baada tu ya mzee wetu mzee Kinana, Comrade Kinana kujiuzuru nafasi hiyo. Basi tutizamie wote wa Tanzania ni nani ambaye ataweza kuirithi mikoba yake. Na nadhani wa Tanzania mikoa yote haswa Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam yote imetazamia hapa Dodoma. Lengo na dhumuni ni kumsikia makamu mwenyekiti CCM Taifa atazungumza nini kwa mara ya kwanza.
Hii inaonyesha ukomavu wa chama, kwa sababu unapozungumzia chama kikubwa ukiacha kile cha China unazungumzia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia unaanza kuzungumzia, unaona namna ambavyo imejiimarisha kutokea kule chini kabisa mpaka ngazi ya juu, kwa sababu kila hatua haijarukwa kutoka kwenye kamati kuu mpaka tunapofika hapa leo kwenye maamuzi haya. Lakini pia ni fursa kubwa ambapo mkikutana mnaweza kuelezea. Unajua mama hapa ana miaka michache tu, miaka kama 4, lakini mambo yake unaweza ukachukua siku hata 3, siku hata 4 kuelezea. Kwa mfano ukiangalia hapa tuna mfuko wa mama. Mfuko wa mama kwanza ni rafiki wa mazingira. Ni mfuko ambao umetembea na ile falsafa yake ya kuwa yeye ni champion wa nishati safi. Kwa hiyo mfuko huu ni mfuko ambao umejaribu kuelezea miradi yake yote, kazi zake zote alivyozifanya, lakini falsafa yake ya 4R imeelezewa hapa katika mfuko. Kwa hiyo tumekuja pia hapa kuonyesha watu ambao wanakwenda kule kwa wananchi wao, ambao wakitoka hapa wanarudi kwenye vituo vyao vya kazi, wana wananchi wao, kwa sababu wao wamekuja kama wawakilishi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshagawa mifuko kama 16,000. Unaona, kila mwakilishi tumempatia mifuko peleke kwenye eneo lake. Lakini mifuko hii inaenda kusema nini? Yule mtu ambaye hakupata bahati ya kuangalia kwenye TV, yule mtu ambaye hakupata bahati kutuona kwenye mikutano.
Tumeona kwa kipindi hiki kwenye mikutano ya chama mmeitika tofauti na miaka mingine. Hii ikoje? Unaweza ukaizungumziaje pia kwa wasanii wenzio?
Yaani kifupi ni kwamba mama anapendwa. Kwani mikutano ya chama iko mingapi? Siku mingine inaendelea sehemu nyingine, mbona watu hawapo? Watu wote wako Dodoma. So mkutano wa chama. Mkutano wa chama gani? Nani anafanya? Mwenyekiti wa chama ni nani? Jamani, kwani ni mkutano unaendelea peke yake Tanzania hii? Mkutano mwingine ya chama inaendelea? Mbona watu wote tuko Dodoma? Kwa sababu ya mama.
Labda sasa hii ikoje kwenu nyinyi kusikia ikitokea jina litalopendekezwa ni moja tu kwa Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi hakijawahi kufanya makosa, hakikosei, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kila kitu ni mchakato. Wangeweza kufanya maamuzi kule walivyofanya kwenye kikao kule, wakatoa jina wakasema hapana, utaratibu wetu ni kwamba jina lazima liende likapigiwe kura kwenye mkutano mkuu na wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo watapiga kura, watasema kama ikitokea wajumbe wakakataa jina, mama ana shida, linarudi. Kabisa. Ikitokea mama amekataa, watu limeletwa limekataliwa, jina linarudi. Ni utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunakuwa tunarithishwa namna ya kuachia madaraka, tunakuwa tunachua namna ya Mchakato wa vitu unavyoenda, ndio maana hauwezi kupata shida kule juu, kwa sababu kila kitu kinapitia kwenye mchakato.
Okay, unazungumziaje ile hali sasa Mheshimiwa Rais? Tumeona kwenye masuala mazima ya kiteuzi iwe kwenye chama cha serikali akiwapatia nguvu kubwa vijana wadogo. Tumeona juzi kati hapo Mheshimiwa Paul Christian Makonda ni kijana mdogo lakini amepewa nafasi nyeti. Tumeona Bwana Araba ni kiongozi mkuu wa mkoa Simiyu ni mdogo kabisa, ambapo sasa haijawahi kutokea kitu kama hiki kutoka kwa marais wengine.
Mama yeye anaamini kwenye matokeo, kwa sababu vijana bado damu changa, wanakuwa wanatengenezwa, kwa sababu chama kinatengeneza watu. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza, ni swala la kwamba vijana wameaminiwa, wameonyesha kuaminiwa kwao na wameleta matokeo. Hamna sababu nyingine.
Okay, tunashukuru sana Mpoto.
Asanteni sana. Nawashukuru sana ndugu waandishi habari.
Kikubwa kinaenda kufanya maamuzi makubwa humo ndani. Rais Samia Suluhu Hassan, tumejikusanya wote sisi hapa kwa ajili ya kukusapoti mama, kuhakikisha yale yote mema uliyoyafanya nchi inajua, wananchi wanajua, na nje ya nchi wanajua kwamba umeupiga mwingi na unamwagika. Ndio maana na sisi tumemwagika na wewe, tuko hapa Hatunata tuto.
Na hatutoki.
Kama watu wa Mwanza mmekuja kufuata kitu gani hapa Dodoma?
Tumekuja kwenye mkutano mkuu wa CCM kama wajibu wa chama chetu, huwa tunafanya mikutano mikuu. Tunataka hivyo, jina ni moja na vikao vinachagua, ndio kawaida ya chama chetu, na tuna miaka yote inafanyika hivyo. Hatujawahi kuleta majina mawili au matatu.
Okay, Watanzania watarajie kitu gani sasa baada ya huu uchaguzi?
Waone chama kinavyofanya mabadiliko, chama kinavyojipanga, chama kinavyofanya uchaguzi, ili wajifunze CCM ni chama komavu ndani ya nchi yetu.
Nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mmejipangaje sasa kuelekea uchaguzi?
Ni ushindi tu 25, rais wa bunge na madiwani.